Na tauba, umezoeleka mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, si ndio hivyo? Basi ile tauba tuitengeneze iwe ni yenye kusihi, bimaana tauba utakayoileta ikamilike vigezo. Tumefahamiana vizuri, hasa hasa katika mwezi mwishoni mwishoni wa mwezi huu wa Shaaban ndio muda mzuri wa kutubia, ili ukiingia katika Ramadhani sasa uwe unaingia ndani ya Ramadhani hali ya kuwa msafi kabisa. Na tauba ili iswihi iwe katika mfumo huu, tauba itaswihi kwanza ujute kwa yale madhambi uliyoyafanya, ujute kwa yale madhambi uliyoyafanya. Tena sio kujuta kwa kinafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyokuwepo katika moyo wako, huwezi ukamwongopea Mwenyezi Mungu. Kwanza fanya nini? Ujue, ujute kwa yale madhambi uliyoyafanya. Jambo lingine, ujing'oe katika yale madhambi uliyoyafanya. Kujing'oa bimaana ukate mizizi kabisa kwamba mimi ndo basi tena. Sasa ujing'oe hasa katika yale nini, yale madhambi. Na vile vile tauba ili iswihi, waazimie kwamba hautorudia tena kuyafanya yale madhambi uliyofanya. Hapo tauba itakuwa nini? Ni yenye kusihi. Utakuwa safi kabisa Muislamu ukifanya mambo kama haya. Na vile vile ikiwa vitu ambavyo kwamba vinavyotaalluq, vinavyofungamana baina yako na baina ya kiumbe, kivipi? Ikiwa umemdhulumu kiumbe sawa sawa, umemdhulumu shamba lake au umemdhulumu simu yake au umemdhulumu kitu chochote sawa sawa, umemwibia, utakaposema umrudishie kitu ambacho kwamba ulichomdhulumu, tauba itakuwa nini? Imeswihi. Isiyo kwamba nimetubia kwa Mwenyezi Mungu, lakini simu ulioiba bado nayo mkononi, bado tauba haijakamilika. Isiwe kusema, usiwe ukawa unasema katika nafsi yako kwamba nimetubia, lakini shamba uliomdhulumu mtu bado nalo, bado tauba itakuwa nini? Haijakamilika upande wako. Na dhuluma nyinginezo nyinginezo ambazo kwamba kila mtu anayejua nafsi yake namna alivyomdhulumu mwenzie, sawa sawa, iwe mali, iwe pesa, iwe dhahabu, iwe mfuko, iwe kitu chochote ambacho kwamba unajua kitu hiki nikichukua mwenzangu atakitu ata nini, ataumia kwa kule kuchukua kwangu, basi ni dhuluma hiyo, mrudishie kitu chake, tauba yako itakuwa katika mfumo uliokuwa nini, uliokuwa sahihi, hasa hasa katika mwisho wa nini. Alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kuleta tauba, alikuwa mwingi wa kuleta nini? Tauba. Pamoja na utume wake ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliompa, lakini alikuwa analeta nini? Tauba. Mimi na wewe si chochote si lolote, hatuna cha tauba, hatuna cha istighfari, hatuna kitu chochote ambacho kwamba cha kujikurubiza kwa Mwenyezi Mungu, wala tukasema kwamba Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho kwamba nilichokifanya hii kizito, kwa na mimi angalie kitu lazima hatuna. Nategemea tupo katika hali hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tubu ila Allah ta'ala, tubieni kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa inni, hakika yangu mimi, atubu ila Allah, ninatubia kwa Mwenyezi Mungu, fil yaumi, katika siku, miata mara, mara mia ngapi? 100. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku anaenda tauba mara mia ngapi? 100. Wewe je, katika uzidi zaidi hapo? Sababu ikiwa mtukufu wa daraja analeta tauba kiasi hiko, wewe hapo kwamba ulikuwa hauna lolote wala chochote, nataka uzidi zaidi hapo. Kwa hiyo kujikurubisha kwa Mwenyezi